Kuna taarifa pia zinamhusu Moses Phiri kwamba huenda kajiunga na klabu ya Simba. Tulikuwa tunafanya majadiliano hapa kabla kuja na Farhan kwa nafasi ambayo Simba wanayo, idadi ya wachezaji ambao Simba wanao kwa sasa, wana wachezaji 12 wa kigeni. Na kanuni yetu nasema kwamba wachezaji ambao wanapaswa kucheza kwenye mechi ni wachezaji 8 pekee. Kwa hiyo unapokuwa kama Simba itasajili, maana yake watakuwa ni mchezaji wa 13. Maana yake itabidi huyo mchezaji akatumia kwenye mashindano ya CAF au jina lake libadilishwe litolewe la mchezaji wa kigeni kwenye ligi ili liingizwe katika wale 12 sasa.
Katika wale 10.
Si ndio, ambapo unaruhusiwa kusajili 12 lakini unaruhusiwa kutumia kwenye mechi 8. Kwa hiyo utakuwa na wachezaji 4 ambao wewe hao ni wa kwako, lakini kwenye mechi wachezaji ni 8. Sasa Moses Phiri kwa bahati mbaya amecheza mechi 4 za ligi ya mabingwa. Kwa lugha rahisi, Simba haiwezi kwenda kumtumia kwenye mashindano ya kimataifa in case watamsajili. Kwa hiyo kuna utata hapo na kuna changamoto hiyo ya Azwedha kama kweli Simba inamhitaji huyo mchezaji na kama inamhitaji namna gani ya kumtumia. Lakini vile vile tetesi za Chama ndo kama ambavyo umesikia kila kukicha story mpya kwamba anataka kurejea.
Ni mpya ama ni ile ile tu imekuwa imenogeshwa baada ya dirisha la usajili?
Inabadilika. Kwamba mpaka hivi sasa wengi wanaamini atakuja, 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 lakini hakuna upande ambao umethibitisha
Hivi international dirisha la kimataifa lishafunguliwa?
bado.
Ni bado.
Yeah.
Ni bado. Unajua kumhusisha Chama na Simba kwa sasa hivi ni kumwekea mazingira magumu sana na klabu ambayo yuko ambayo ni Berkane.
Lakini tetesi zipo, tetesi hazijawahi kuwa dhambi.
Yeah, tetesi zipo. Yeah, tetesi zipo, lakini unajua mimi nilipata bahati unajua, au nilipata wasaa wa kuzungumza naye. Unajua anachoniambia kwamba unajua hii kitu inaniharibia sana. Yaani nyinyi hamjui tu, lakini mimi kwangu, kwa sababu Tanzania unajua social networks zina nguvu sana. Alafu Afrika nzima huwa wanapenda sana kuangalia kinachoendelea Tanzania. Kwa hiyo inafika wakati wanamuuliza mbona huku, yani huku unaonekana unapostiwa sana. Kwa hiyo anasema kwamba still ana contract na Berkane na bado dirisha la usajili Priva alijafunguliwa. Kwa hiyo automatically yeye anapitia mazingira magumu sana. Lakini kwa taarifa nilizonazo kutoka kwenye klabu ya Simba ni kwamba wao bado wanasubiri mchezo wao dhidi ya Kagera, na hapo watakaa na mwalimu sasa kusikia ripoti yake. Lakini demand kubwa za Simba ni maingizo mapya kama manne kwenda matano, matatu kwenda matano. Ni maingizo ambayo wao wanahitaji kwenye kikosi. Lakini katika hayo maingizo wao wanaamini kikosi walichonacho kina uwezo wa kubato kwenye ligi kuu. Yaani wao wanaamini hivyo. Kwa hiyo maingizo ambayo wanahitaji kuyafanya ni kwenye CAF Confederation, kwa maana michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia hapo hapo wanasema kuna nafasi ya kumpata mchezaji ambaye tayari amecheza shirikisho lakini atakuja kucheza ligi kuu, wakimwangalia pia kwa ajili ya michuano ijayo ya kombe la Afrika. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo sasa wakina Chama, wakina Phiri wanaozungumzwa, inabaki sasa uncertainty ni nani huyu ambaye atakuja kwenye hii nafasi kwamba tayari amecheza shirikisho lakini atapata nafasi ya kucheza ligi kuu kwa sababu hato qualify kucheza michuano ya kimataifa. Lakini ukijaribu pia kupima mzani ukitoka hapo Priva, ukiachana na Simba, kuna Azam pia. Azam wana vitu vingi sana. Unajua leo story ya Sure Boy na Mudathiri kwamba wengine wanasema akaenda Yanga, mwingine anasema Mudathiri kasaini Simba. Lakini Warren no kutoka katika vyanzo vya karibu na Azam ni kwamba wachezaji wamerejeshwa kwenye kikosi. Yaani wao baada ya Lwandamina kutimuliwa, wachezaji wamerejea kikosini na wote bado wana mikataba.
Kwa hiyo shida ilikuwa ni ya kocha ama ni uongozi wa timu?
Sasa hapo mimi sijajua kiukweli.
Taarifa zimekuwa nyingi. Unajua kipindi cha usajili huwa wanaitaga ni kipindi cha msimu wa maembe. Yani hakuna mtu anahangaika na bungo. Yani kila mtu anatafuta maembe yake. Na taarifa zinasema kwamba Mudathir Yahya pamoja na Aggrey Morris wanahusishwa na klabu ya Simba. Lakini Sure Boy, mtu mmoja ameposti akasema Sure Boy finally ameenda kwenye timu ya ndoto yake. Unajua hivi karibuni Sure Boy kuna barua iliwahi kusambaa kwamba ameiomba Azam anataka kuondoka na kwenda anakotaka yeye, na inasemekana muda mwingi kwamba Sure Boy amekuwa kitamani sana kujiunga na klabu ya Yanga.
Kuondoa.
Kwa hiyo kwa upande wa Azam, lakini pia nimepata tetesi za Azam wanamhitaji Abdul Sop.
Abdul Suleiman.
Kutoka Coast, kutoka Coast.
Nimeziona hata mimi hizo.
Wakati Coast hao tayari wameshamshusha Lewis Macha kutoka kule nchini Zambia ambaye amecheza Afrika Kusini. Lakini Polisi Tanzania kwa taarifa za kuhusiana na Hilika Ibrahim ambaye aliwahi kucheza Mtibwa, ingawa nasikia Mtibwa na wenyewe wanang'ang'ana kwamba ni mali yao, ingawa taarifa zinasema kwamba tayari polisi walishamalizana naye. Geita Gold walichonifurahisha ni Juma Nyoso na Kevin Yondani. Mkazuzu.
Kevin Yondani ameshasajiliwa ama anahusishwa?
Anahusishwa. Nyoso ameonekana kwenye mazoezi.
Yes, alionekana kwenye.
Inawezekana pia ni trial, kwa hiyo hatuwezi jua. Inawezekana amekwenda kwenye trial na asisajiliwe. Mara kibao tumekuwa tukiona timu zinafanya mazoezi na mchezaji lakini baadaye anadisappear.
Na kuna hii ya Yakuba ndani ya Yanga. Unajua Yakuba anaelekea miezi 6 ya mwisho ya mkataba wake ndani ya Yanga na ni majeruhi hivi sasa. Lakini benchi linamhitaji mchezaji. Benchi linamhitaji mchezaji, kwa hiyo Young Africans wanatazama uwezekano wa kuongeza kandarasi ya Yakuba kuendelea kuitumikia miamba ya Twiga na Jangwani. Lakini unajua kwenye hili dirisha kilichonifurahisha sana ni namna ambavyo wachezaji wengi wa Kitanzania hivi sasa. Unajua sasa hivi wanahusishwa sana wachezaji wengi wa Kitanzania. Abdul Suleiman huyu Irika namzungumza, kuna Nchimbi hawa Kwenda Geita, akina Juma Nyoso, akina Kevin Yondani.
Geita.
Kuna kitu ambacho wengi wanajaribu kukitazama kwamba kuna priority kubwa kwa hawa wachezaji ambao ni wazawa. Na Priva, wakati unazungumzia hiyo issue ya Azam, pia inasemekana Shabani Idi Chilunda Amerejea.
Karejea.
Na unajua Chilunda inasemekana muda mrefu sana alikuwa na train Chamazi. Changamoto na ile timu ambayo alikuwepo ni kwamba kama ni issue kwamba ya kuvunja mkataba, lakini kuna mtego ambao Azam pia walikuwa wanajaribu kuutega, kuukwepa, kuhakikisha kwamba labda kuna kitu ambacho kinapatikana kutoka kwenye deal la Shabani Idi Chilunda.
Kukwepa.
Kwa hiyo hii ni story kutokea Azam, japo bado kuna ukimya sana kwa PSG ya Moshi.
Si ndio hilika tayari. Lakini kilichonifurahisha au surprise ambayo nimeipata Mkazuzu na Farhan ni tetesi zinazomhusu bwana mdogo Dennis Nkane kutoka Biashara kwenda Yanga. Na kwa nini imenishangaza ni kwa sababu ukiona klabu kubwa kama Yanga inaanza kutoa priority kwa vijana. Juzi ametoka kumsajili bwana mdogo Yusuf Athman ambaye pia ni kijana mwenye umri mdogo. Lakini hata kwenye kikosi chao kuna vijana wengi wadogo tumeona wakianza kuaminiwa. Mtu kama Kibwana Shomari, Faisal na yenyewe Dickson Job, Faisal naye bado ni kijana kwa maana ya umri ingawa ametumika muda mrefu.
Dickson Job.
Wanakwenda kuhusishwa pia na Dennis Nkane ambaye ni mchezaji mwenye umri wa miaka 18. Sasa kuna faida na hasara. In case kama akichukuliwa akaaminiwa na akasubiriwa, anaweza akaja akawa picha ya Mrisho Ngassa kwa maoni yangu, kwa namna ambavyo anacheza.
Tuliliangalia hata leo asubuhi kwenye hili game hili la wachezaji vijana kwenda kwenye hizi timu kubwa. Tumeona wengi ambao wanaonekana wana uwezo wakifika wanakwama. Yaani kwa mazingira ya sasa, ushindani uliopo, kiu ya mafanikio, vijana wengi wakienda wanakwama. Wanafanikiwa kwa sababu wanapata kipato. Ndoto za wengi ni kufika kwenye hizo timu kubwa. Wakishafika pale wanakosa nafasi ya kucheza. Na namna ambavyo wanaweza kutunza viwango vyao kwa kuwa benchi, ndipo ambapo panakuwa changamoto. Na bahati mbaya labda vilabu vyetu naona havina labda utamaduni kwamba si tumemsajili Nkane, ni mchezaji wetu, lakini kwa sababu hatuna haja ya kumtumia, si tunammiliki, lakini tumwache labda aendelee kucheza biashara huko.
Kwa mkopo.
Imekuwa tabia hizo hazipo sana. Kwa hiyo unajikuta wanamsajili, anakuja sawa, atapata mazoezi proper, kambi nzuri nini, lakini kupata nafasi ya kucheza na kwa ni changamoto. Mwisho wa siku ikipita msimu wa kwanza, msimu wa pili, akirudi huko anakwenda kuanza moja na wengine wanaenda wanakwisha kabisa.
Na scenario kama hiyo ndio ilimtokea Waziri Junior Shentembo ndani ya Yanga.
Akina Salamba walikuja,
Akina Adam walienda Simba. Ilikuwa ni ngumu. Unajua shida ni kwamba lazima pia tuangalie. Unajua Shafi asubuhi alisema mchezaji pia aangalie career yake yeye binafsi. Sasa okay, naenda lakini sasa mwisho wa siku itakuwaje? Unajua vilabu kucheza ni ngumu.
Yaani ni ngumu kwa sababu ukimtazama Dennis, unamtazama sasa sehemu ambayo watu ambao wanaenda kubato nao. Kuna eneo hilo, kuna Moloko, kuna Saido Ntibazonkiza. Yaani ina top quality ambayo unaona kabisa da, huyu unamweka bench anaanza Dennis inakuwa ngumu. Lakini hii ya kumsign na kumwacha acheze wakati ukisubiri wakati wake aje ndio kitu ambacho kinawezekana. Na hii scenario hii ndo kama ambavyo kuna watu walikuwa wanamhusisha Mudathiri na Simba na Agrey Morris. Unajua kuna kiongozi mmoja wa Simba akaniambia tuna wana Abdul Swamad pale ndani ya kikosi. Ananiuliza anacheza, nikamwambia huyo hachezi. Tuna Ndemla ameenda kwa mkopo Mtibwa, nafasi ilikuwa itoshi. Alafu akaja kwenye beki wakati akasema Agrey Morris tuna wawa, tuna Nyoni, akawa ananiambia wana Inonga, wana Onyango.
Kennedy.
Mwisho wa siku akaniuliza tunahitaji kuscore kitu gani kwenye kikosi. Kwa hiyo sasa kama kiongozi tu anakupangia hivyo kwa babana, sasa wewe Mudathiri kwamba unasema anakuja Simba, anacheza wapi? Yaani mimi kiongozi tu haioni nafasi. Labda Agrey Morris haioni nafasi ndani ya kikosi. Ikija sasa ikitokea kwamba huyu kiongozi kwa perspective yake, lakini unajua timu zetu viongozi ni wengi mkazo. Anaweza akaja mwingine anasema huyu tumsign.
Lakini mna hela, mimi nitatoa hela.
Mimi nitatoa, atakuja, atacheza, nalipa mimi mshahara. Kwa hiyo hii sasa wakati mwingine
Of course inashangaza kwa sababu gani? Amezungumzia jambo zuri sana. Kwa mfano ukiangalia Simba walikuwa na magolikipa watatu, lakini wakaenda kaongeza golikipa wanne.
Scenario ya Kisubi.
Kisubi.
Na inatajwa kwamba ameomba atolewe kwa mkopo.
Una two seniors players. Kisubi nadhani ni 30 plus. Nadhani afikisha miaka 30. At least ungekuwa umesajili mchezaji kijana. Mimi sitoshangaa huyo kiongozi ambaye amesema kwamba Agrey Morris atakuja wapi. Utashangaa kwenye ile wanaweka swi biriani mezani, kwenye meza kalamu si na nili, utashangaa huyu hapa amesajili. Lakini kwa sasa hivi kitu ambacho nimependa, unajua ni kwa nini tumeanza kusikia wachezaji wetu wa ndani wanahusishwa sana? Ni pamoja na sheria kubana. Sheria ya kanuni kubana kwamba wachezaji tunaotaka kuwaona kwenye match day ni nane. Kwa hiyo tazama hata Yanga amegusia hapo kwamba bwana mdogo Nkane atakwenda kubatu na Moloko, Saido, Yacouba Songne, Deus Kaseke ambaye anatoka pembeni.
Mimi simuoni hata akibato. Yaani mimi naona yule anasajiliwa labda kwa matumizi mengine ya baadaye. Yaani anabato vipi kwa sasa hivi? Yaani kuingia kikosi cha Yanga moja kwa moja, Yanga hii inataka ubingwa.
Kwa age yake.
Yanga ni ngumu.
Brother,
Sikiliza, kwa age yake,
Ngumu sana.
Brother, yani kwa age yake yule aje kwa ajili ya kupata mafunzo tu mazuri, Yanga kambi nzuri basi.
anaweza
Yanga ni ngumu sana.
Kuna mambo mawili Mkazuzu kwenye football. Kuna mwalimu anataka nini? Simeelewa?
Brother.
Ngoja kwanza Mkazuzu. Kuna mwalimu anataka nini? Alafu kuna ile ikoje?
Ila unajua
Kwa sababu gani? Kuna kipindi unaweza ukaona mchezaji yule hana uwezo, lakini mwalimu akawa anamtumia. Kwa mfano,
Yani mimi nazungumzia pressure iliyopo.
Yani huko hatukatai, pressure ya timu.
Yani pressure ya mafanikio inazidi uwezo wa mtu.
Na ndio maana Mkazuzu mimi nikupe mfano mwepesi.
Yani pressure inahitaji inazidi uwezo wa mtu.
Nikupe mfano mwepesi.
Bora acheze Mayele akose.
Nikupe mfano mwepesi.
Tujue Mayele ndo amekosa goli kuliko uweke mchezaji mwingine ambao naamini anapata akakosa.
Nikupe mfano mwepesi wa Yusufu na Makambo, Yusufu Athmani. Wakati wapo mazoezini, yani imepigwa moja, Yusufu anamwekea kwenye nafasi Makambo, Makambo anafunga. Akafunga kama tatu. Afu baadaye Makambo akamuita Yusufu akamwambia kaa hapa ninapocheza mimi, afu mimi nacheza nyuma yako. Kapigwa pasi kama zile zile, Makambo akachekecha akaweka. Afu akamuita akamwambia mdogo wangu, huwezi kuwa striker kama unatoa kila pasi. Mwisho wa siku watu watakuhukumu wewe kwa namba. Sijui umeelewa. Sasa kama Makambo tu ana uwezo wa kukwambia hivi unatakiwa ufanye hivi. Sasa hiyo
Mjadala wa usajili ni mkubwa jamani, mjadala wa usajili nafikiri ni mkubwa sana sana sana. Tutaendelea kuangalia kwa sababu tupo kwenye dirisha la usajili hivi sasa.